Tukiachana na taarifa hiyo ya kusikitisha, mtazamaji, serikali ya kitaifa na zile za kaunti ziko katika harakati za kuthibitisha ripoti za kuhamisha majukumu katika hatua inayolenga kuimarisha mfumo wa ugatuzi.
Akizungumza jijini Nairobi wakati wa kongamano la mashauriano lililowaleta pamoja makatibu wa idara mbalimbali za serikali na baraza la magavana, katibu katika idara ya ugatuzi Teresia Mbaika alisema watashauriana zaidi kama ilivyoagizwa katika kikao cha 10 cha kongamano la ugatuzi.
Miezi 10 tu baada ya kamati ya kiufundi ya wadau mbalimbali kuanzishwa ili kuchunguza uhamishaji wa majukumu kutoka serikali kuu hadi kaunti, serikali imesema ufanisi mkubwa umeafikiwa. Hii leo kamati hiyo ya kiufundi ya mahusiano baina ya ngazi zote za serikali kwa ushirikiano na idara ya ugatuzi na baraza la magavana iliandaa kikao cha mashauriano na makatibu wa wizara na idara mbalimbali kuangazia ripoti zilizoandaliwa pamoja na kubaini vikwazo vilivyoko.
Transfer function is not just a gazettement of this function, but it involves so many other factors which all of us, for the success of devolution, we have to ensure some things are in place. We have the resources for accompanying the function. We have the competencies, the abilities, and all that we need in the two levels in the counties. So it is a rigorous process.
Katibu katika idara ya ugatuzi Teresia Mbaika akifichua kwamba hivi karibuni wataandaa mkutano mjini Naivasha kutayarisha ujumuishaji wa sekta mbalimbali kudhibiti ripoti hizo.
Next 2-3 weeks we'll be having consultative meetings, validation workshop, because a lot of participation has been happening through IGRTC, working together with the State Department for Devolution, and if you want, the Office of the Deputy President, where devolution is domiciled.
Devolution is there to stay. We are not going backwards, and that it is important that devolution works for the country to do well in terms of service delivery. Therefore, the two levels of government need to work together to deliver to the people of Kenya as envisaged in the Beta plan.
Mchakato wa udhibitishaji utafuatia na uchapishaji wa majukumu yatakayohamishwa kwenye gazeti rasmi la serikali na kisha uhamishaji wa rasilimali zinazohitajika.
We are there to try as much as we can, as our mandate demands, to get all the actors to move together, the Council of Governors, the ministries, departments and agencies, they all need to move together to get the country, to get the devolution system, the devolved system of governance to work well, to support the transfer of functions as just one of the most important things that needs to happen in consolidating and deepening devolution.
Miongoni mwa sekta ambazo zilihamishwa ni biashara, viwanda na uwekezaji, halmashauri za ustawi wa kimaeneo na utalii, miongoni mwa sekta nyingine.
We have come up with a program on how every sector, the 12 sectors which were identified with the remaining function, will be engaging so that we are clear, so that we know as a national government, as a county government, that we are ready to undertake this exercise.
Timothy Kipnusu, Darubini.